Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, ninakushukuru Mungu wangu mtakatifu kwa ajili ya Ijumaa hii njema ambayo Bwana umenipa neema ya kusema ujumbe wako wa kinabii kwa ajili ya mtoto wako huyu. Baba, hii ni neema ya kipekee kabisa ambayo Bwana umenipa. Nami ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu, umekuwa mwenye rehema. Ninakushukuru sana kwa jinsi ambavyo umetulinda katika usiku mzima na hata asubuhi hii Mungu umetupa nguvu, umetupa neema, umetupa nafasi ya kusikia ujumbe wako e Bwana. Ninatambua Mungu msikilizaji wangu huyu ambaye ni mdhaifu katika mwili wake. Baba, ninaomba ukamtie nguvu. Ninaomba Baba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekata tamaa. Mungu, ninaomba ukamtie nguvu. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekwazwa, amevunjwa moyo, amepondwa pondwa. Mungu, ninaomba ukamtie nguvu. Tunapoenda kutulia chini ya madhabahu yako, tunapoenda kutulia chini ya kiti chako cha enzi, kujifunza neno lako, ninatambua neno lako Mungu li hai, tena lina nguvu, liko tayari kusema nasi Mungu asubuhi ya leo. Nasi tunafungua mioyo yetu Bwana, sema nasi Mungu, sema nasi Mungu, ukajidhihirisha katikati yetu kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM na msikilizaji wa kipindi hiki cha Amka na Yesu, asubuhi ya leo Jumatano hii njema, nilikwambia siku ya jana ya kwamba uungane pamoja nami, wewe utakayekuwa na nafasi leo au kesho au Jumapili. Ninataka ukaungane pamoja nami tukamtafute Mungu kwa maombi ya kufunga kwa masaa 12 tu, kuanzia asubuhi hii saa 12 kamili mpaka jioni saa 12 kamili. Kwa hiyo tunapoenda kumaliza maombi kwa ajili ya kipindi hiki, nitapenda ujiandae, na wewe ambaye uko tayari kuungana pamoja nami Ijumaa hii ya leo, nitaenda kukuombea Mungu akakufunike kwa neema yake ili tukatembee pamoja katika siku ya Ijumaa hii ya leo tunapoenda kufunga na kuomba. Kwa hiyo ninaomba ujiandae. Na nilikuahidi ya kwamba Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ni siku ambazo tutakuwa tunajifunza kwa habari ya maombi. Tutakuwa tunajifunza kwa habari ya maombi. Nimeguswa sana ndani ya moyo wangu kwamba nifundishe somo hili la maombi kwa mapana na marefu. Nilizungumza nawe nafikiri wiki iliyopita nikasema ya kwamba hakuna kitu ambacho wanafunzi walitaka wafundishwe na Bwana Yesu kama maombi. Wanafunzi walimfuata Bwana Yesu wakamwambia, tufundishe na sisi kuomba kama ambavyo Yohana Mbatizaji amewafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Na Bwana Yesu aliwafundisha ile ambayo makanisa mengi tunaita sala ya Bwana. Akafundisha pale, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe na mambo kama hayo. Mungu, Bwana Yesu mwenyewe aliwafundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba. Wanafunzi hawakumwambia Bwana tufundishe jinsi ya kuponya. Hamna. Yesu aliwafundisha jinsi ya kuomba. Walivyoenda kwenye huduma, waliponya, walifungua watu, walitoa pepo, walikemea pepo. Kwa hiyo ninawiwa ndani yangu watu tujifunze jinsi ya kuomba. Mathayo sura ya 6, nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo Biblia imetuamuru kuomba. Na Ijumaa hii ninakutaka msikilizaji wangu, tunapoenda kujitoa kutafuta uso wa Mungu, kufunga na kuomba leo, ninataka ujifunze jambo hili la msingi sana kwamba katika maombi yetu ni muhimu sana tukaonyesha upendo wetu katika mahusiano yetu na Mungu. Ni muhimu sana tukaonyesha upendo wetu katika mahusiano yetu na Mungu.
Katika Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 9 na wa 10, sikiliza maneno haya ambayo Bwana Yesu anasema. Katika sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ninataka uone, upanue uwezo wako, upanue ufahamu wako msikilizaji wangu. Tunapoanza kwenye maombi, hebu focus yetu isiwe kwenye mahitaji yetu tu. Hebu mwongozo wetu mkubwa kuwe kuangalia mahusiano yetu na Mungu yakoje. Mahusiano yetu katika vitu vya ufalme wa mbinguni ukoje. Tusiangalie tu kwenye mahitaji yetu, msikilizaji wangu. Tuangalie mahusiano yetu na Mungu yakoje. Unaona jinsi ambavyo Bwana Yesu anawafundisha wanafunzi wake. Anawaambia, mnapoomba, hebu anzeni kwa kusema, salini, semeni Baba yetu uliye mbinguni. Watu wengine wanapoingia kwenye maombi, akili zao zote ziko kwenye mahitaji yao tu, na si kuangalia mahusiano yao na Mungu. Mtunga Zaburi katika Zaburi ile ya 27 mstari wa 4 anasema kwamba neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Hili ni jambo la kufurahisha sana, lakini sivyo wengi wetu tunavyoenda kwenye maombi yetu. Yamkini sivyo hata wengi wetu tunapoenda kanisani, jinsi ambavyo tunafikiri. Wengine wanakimbilia kanisani kwa sababu wanataka Mungu akutane na mahitaji yao. Wengine wanakimbilia kanisani kwa sababu wanataka Mungu awaponye, kwa sababu wanataka Mungu awape fedha waweze kukidhi madeni yao, wafute madeni yao. Wengine wanaenda kanisani kwa sababu wanatafuta tu wachumba, wakipata waume au wakipata wake tayari hawana haja tena na Mungu. Nimeona jambo hili kwa maeneo mengi sana kwenye maisha ya watu. Watu wanaenda kanisani kwa sababu walikuwa wanataka Mungu awasaidie kupata kazi. Wakipata kazi na mahusiano na Mungu yanakatika. Wengine wanaenda kwa sababu walikuwa wanapita kwenye kipindi kigumu sana cha uchumi. Mungu akiwavusha tu na mahusiano yao na Mungu yanakatika. Mtunga Zaburi anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Ni mara ngapi tunaenda kanisani tunatamani kutulia katika uwepo wa Mungu tu. Hatufikiri kuhusu mahitaji yetu. Hatufikiri jinsi ambavyo tumeacha nyumbani hatuna chakula. Mara ngapi tumefikiri hivyo? Tunga Zaburi katika Zaburi ya 73 mstari wa 25 anasema, ni nani niliye naye mbinguni? Wala duniani sina cha kupendeza ila ni wewe. Angalia jinsi mtunga Zaburi anavyopendezwa na wema wa Mungu. Hana kitu kingine ambacho anapendezwa nacho isipokuwa ni Mungu. Mara ngapi tunaiona hayo katika maisha yetu? Mara ngapi tunaona hayo, mpendwa msikilizaji wangu? Mara ngapi? Mara ngapi tumeona vitu vya thamani katika maisha yetu kuliko hata Mungu? Mungu anatamani kuona katika mahusiano yetu ya maombi tujaribu zaidi kufokasi kwa Mungu kuliko mahitaji yetu. Ngoja nikupe mfano ambao mtumishi mmoja wa Mungu alionyesha mfano mzuri katika maombi yake. Mtumishi wa Mungu Suleiman katika Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 5 mpaka ule wa 13, Mungu alikutana na mtumishi wake Suleimani. Sikiliza jinsi ambavyo focus ya maombi yake jinsi ilivyokuwa mtumishi wa Mungu Suleiman. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 nitaanzia mstari wa 4 mpaka ule wa 13. Basi mfalme Suleimani akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa huko ndiko mahali pa juu palipo pakuu. Suleimani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleimani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nitarudia. Suleimani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliwachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana mimi ni nani awezaye kuwahukumu? Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Maandiko yanasema neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Suleimani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu, basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapakuwa na mtu kama wewe. Msikilizaji wangu, mtumishi wa Mungu Mfalme Suleimani alipopewa nafasi ya kumwomba Mungu kitu, focus yake haikuwa kwenye mahitaji ya kimwili. Alitamani vitu vya rohoni zaidi, kwamba Mungu ampe ufahamu wa kuamua mambo. Bwana Yesu katika ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 32 anatuasa, anasema hivi: msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hivi ndivyo ambavyo Mungu anatamani kutuona, mpendwa msikilizaji wangu. Focus yetu inakuwa kwa Mungu. Focus yetu inakuwa katika mambo ya ufalme wa mbinguni na sio katika mahitaji yetu ya kimwili. Tukimtafuta Mungu na haki yake, ninakuthibitishia mpendwa msikilizaji wangu, haya mambo mengine Mungu atayafanya tu. Atayafanya tu. Ninakumbuka majira fulani wakati tumeanza kuishi na mke wangu, moja ya jambo ambalo mke wangu alipata shida sana na alitamani mno tulifanikishe lilikuwa ni swala la kujenga nyumba. Mke wangu alitamani sana, lakini nikamwambia mke wangu, tutajenga, hebu tumtafute Mungu kwanza. Tumtafute Mungu kwanza, halafu uone kama tutashindwa kujenga nyumba, uone kama tunaweza tukashindwa siku moja kununua gari, uone kama tutashindwa hata kupata hivi vitu vingine. Mara nyingi wanadamu tunapokuwa tunaishi, focus yetu tunaangalia sana kwenye mahitaji yetu ya kimwili kuliko mahitaji yetu ya kiroho. Mambo ya rohoni, mpendwa msikilizaji wangu, ni ya msingi mno. Haya mambo ya mwilini Mungu atayafanya tu, atayafanya tu. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishwa. Mtume Paulo katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Msikilizaji wangu, ninakushawishi sana, hebu tumtafute Mungu. Hebu tumtafute Mungu, mpendwa msikilizaji wangu. Tumtafute Mungu katika maisha yetu. Tumtafute Mungu, msikilizaji wangu. Mungu wetu atatupa hata hayo mengine. Tunapokuwa katika maombi yetu, hebu tuyaangalie mambo ya mbinguni, tuyaangalie mambo ya rohoni zaidi. Tusiangalie kwa sababu hatuna nguo. Sisemi kwamba tusiombe kwa ajili ya mahitaji hayo, hapana. Tunapaswa kuomba pia, lakini visiwe ni vitu ambavyo vinatupeleka zaidi kwa Mungu kuliko mahitaji yetu ya rohoni.
Mahitaji yetu ya rohoni ni ya msingi zaidi. Wakati mwingine huwa ninapenda sana kuambia watu, watu wanaweza kufunga na kuomba wanapomtafuta Mungu awape mke mwema au mume mwema, wanapotafuta gari, wanapotafuta kujenga nyumba. Wanaweza kuwa na sababu nyingi, lakini huwa ninawaambia si mara nyingi watu wanaweza wakatamani kufunga na kuomba ili kutafuta vitu vya rohoni. Si mara nyingi watu wanafunga na kuomba kwa ajili ya kupata karama za rohoni. Ni watu wachache waliokuwa ndio wanaweza wakafanya hivyo. Si watu wengi wanaweza wakafunga na kuomba wanatamani Mungu awajaze na nguvu kubwa na kiu ya kufunga na kuomba. Si watu wengi. Si watu wengi wanaweza wakatamani kufunga na kuomba Mungu awape nguvu za rohoni. Msikilizaji wangu, kwa sababu Ijumaa ya leo tumekubaliana kwamba tukamtafute Mungu kwa maombi ya kufunga, nataka nikushirikishe ombi hili. Na kwa sababu tumejifunza kwamba tunapaswa kuviangalia vitu vya rohoni, katika Luka sura ya kwanza mstari wa 80, maandiko yanamsimulia Yohana Mbatizaji kwamba alikuwa akaongezeka nguvu za rohoni, akakaa jangwani hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli. Ijumaa ya leo ninataka uungane pamoja nami tukamwombe Mungu atuongezee nguvu za rohoni. Ninataka uungane pamoja nami, pamoja na maombi yako uliyo nayo. Ninataka tukamwombe Mungu atuongeze nguvu za rohoni. Atuongezee nguvu za rohoni, tukakue na sisi, akatuongezee nguvu za rohoni. Sijui unahitaji nguvu gani za rohoni. Ebu ungana pamoja nami tukamwambie Mungu atuongezee nguvu za rohoni, atuongezee nguvu za kuomba, atuongezee kiu ya kuomba. Ninakutaka uungane pamoja nami Ijumaa hii ya leo tukamwombe Mungu ombi hilo, akuongezee nguvu rohoni, akuongezee nguvu ya kuomba, akuongezee kiu, akuongezee shauku, akuongezee njaa ya kuwa karibu na Mungu. Baba, ninakushukuru. Nimesema ule ujumbe ambao Mungu ulikuwa ndani ya moyo wangu kwa ajili ya kanisa lako la Lindi na Mtwara na Pwani, pamoja na wengine wote watakaoenda kusikiliza ujumbe huu. Nimesema Mungu ujumbe huu ambao ulikuwa umeweka ndani ya moyo wangu. Baba yangu, ninaomba ikiwa imekuwa ni mbegu njema ndani ya moyo wa mtoto wako huyu, Baba, ninaomba ikakue, ikazae matunda 100 na zaidi. Baba, ninamwombea msikilizaji wangu huyu ambaye Ijumaa ya leo anaenda kuungana pamoja nami kwa masaa 12 tu kufunga na kuomba, kutafuta uso wako Mungu. Tunatamani Mungu kuongezeka rohoni. Tunatamani Mungu kuongezeka katika kuwa na nguvu ya maombi. Wako watu wamekata tamaa, hawana nguvu ya kuomba, wakiomba dakika 2 tu wameishiwa, hawana nguvu. Baba, ninamwombea mtumishi wako huyu ambaye anaenda kuungana pamoja nami Ijumaa ya leo kufunga na kuomba, tukaongezewe nguvu za rohoni, pamoja na mahitaji yetu mengine ambayo Mungu tutakuwa nayo Ijumaa ya leo tunapoenda kufunga na kuomba. Baba, ninaomba pia ombi hili Mungu ukatuongezee nguvu za rohoni, ukatuongezee nguvu za rohoni. Neema yako Mungu ikawe juu yetu, ukatuongezee neema yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msikilizaji wangu, yuko mtu ambaye mahusiano yake na Bwana Yesu yamekuwa sio mazuri. Hata wakati mwingine anajiuliza, ninawezaje kufunga wakati mimi ni mwenye dhambi? Mungu hajaleta ujumbe huu kwa bahati mbaya kwako. Ninataka nikupatanishe na Bwana Yesu ili upate kibali cha kufunga vizuri. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye anataka kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Baba, ninamleta mbele zako, ninaomba umpokee. Mpokee baba yangu. Msikilizaji wangu, hebu rudia maneno haya. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Mimi nilipotea, lakini leo ninarudi kwako Bwana. Ninaomba unipokee katika jina la Yesu. Amen. Subiri nikuombee. Baba, nakushukuru kwa kumsamehe mtumishi wako huyu. Kama magharibi na mashariki jinsi zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Baba unasamehe na kusahau dhambi zetu. Baba, ninaomba umtakase kwa damu yako katika roho yake, nafsi yake na katika mwili wake.
Nami ninamleta madhabahuni pako Mungu, ninaomba neema yako ikazidi sana juu yake, wema na fadhili zako Mungu zikapate kumwatamia, ukapate kumtia nguvu Mungu, ukamsaidia mtoto wako kudumu katika wokovu na kukutumikia kwa haki kuanzia leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Msikilizaji wangu, wewe ambaye umeomba maombi haya pamoja nami, Mungu amekusamehe, amekusamehe kabisa, na yuko tayari sasa kutembea pamoja nawe akakusaidia katika maisha yako. Kama utakuwa na jambo lolote ambalo utatamani nikakuombee Ijumaa hii ya leo, ninaomba usisite kuwasiliana pamoja nami na unishirikishe. Namba zangu ni 0758 44 3873, 0758 44 3873. Na unapoenda wewe ambaye utaenda kufunga leo, kama utafunga, ninakuomba uniombee Mungu aendelee kufungua mlango katika huduma ambayo ameweka ndani yangu, na ya kwamba Mungu aendelee kuniongezea nguvu katika kuitenda kazi yake. Niombee ombi hilo. Lakini pia kama utataka nikuombee ombi lolote, basi nitumie pia ujumbe, uniandikie kwenye message, na nitaenda kusimama pamoja nawe katika maombi yangu Ijumaa hii ya leo. Uniandikie majina yako, unatoka wilaya gani, nami nitaenda, utaniambia pia na uhitaji wako, nami nitaenda kukuombea. Mungu wangu aliye hai akubariki Ijumaa hii ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa.